Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, this time tuna ripoti kutoka Konde Music Worldwide, Konde Village kwa Harmonize. Tumekuja kuangalia mazingira ya nyumbani kwa Harmonize. Kwa pamoja tujue ni namna gani Harmonize anavyoishi. Ana maisha fulani hivi amazing, lakini nyumba yake iko vipi? Milango, vyumba, mazingira na mambo mengine kadha kadha. Leo tu tumekuja kutazama tu nyumba ya Harmonize in short. Kwa hiyo tutakujuza vitu mbalimbali hapa, utaona mazingira kwa Harmonize pako vipi, lakini garden, the way alivyopangilia vyumba vyake, kuna manjonjo gani hapa ndani. Kwa hiyo stay na sisi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ni follow kupitia Instagram, mimi ni Nondo Official. Unaweza kutufollow pia kama Mino TV underscore TZ Instagram pamoja na TikTok, lakini pia usisahau nyuma ya kamera ni CJ aka Mr Conboy. Tuzame ndani CJ. Hapa ni makao makuu ya Harmonize. Hapa ndiyo pale unaposikia Konde Gang akitokea ni hapa. Naomba hebu twende kidogo ili watu waweze kuona huo mjengo unaoona ni mjengo wa Harmonize Konde Boy Jeshi, na hapa ni nyumbani kwake anapoishi, na of course ndo ofisi tena za Konde Gang. Nadhani unatamani sana kuliona jengo nzima la Harmonize mbele na nyuma, na kama ilivyo kawaida sisi sababu ya kuja hapa ni kuhakikisha upitwi na chochote. Leo nataka uyajue vizuri makazi ya Harmonize. Twenzetu mwanangu, nende nikiwaonesha. Kama unavyoona makazi ya Harmonize yana mambo mengi sana. Hapa kwa Harmonize kuna vitu vingi sana ambavyo vinavutia, ikiwemo kwanza fence ya Harmonize ni kubwa, lakini pia magari ya kifahari yamepaki hapa. Kama unavyoona magari ya kifahari yamepaki kweli kweli. Nyumba kali ya kifahari, fence kubwa, fence ambayo huwezi kupenya hivi hivi, huwezi kupenya bila kujipanga. Security iko vizuri mlangoni tu kwenyewe, nadhani shoti za mlangoni tunaenda, lakini hivi ndivyo Konde Music Worldwide, Konde Gang HQ inavyoonekana. Kama unavyoona hapa ni sehemu ambayo mara kwa mara Harmonize amekuwa akionekana kwenye short clips akiwa anacheza basket. Sometimes anaonekanaga akitupia ile mipira ya basket na nini. So ile pale hii sehemu iko kwenye mlango kabisa wa kuingilia, mlango wa mbele wa kuingilia hapa kwa Harmonize. Ukiwa unakuja kuingia ndani kwa Harmonize unakutana hapo na bao la basket, liko hapa linakukaribisha. Lakini juu ya bao la basket hapa ndipo ambako pamewekwa ile nembo au jina la Konde Village. Yani hapa ndo kuna jina sasa la jina la kijiji Konde Village, hiyo hapo juu. Waoneshe waone Konde Village hiyo. Kwa hiyo kama unaonaga Harmonize anaposti kwamba yuko nyumbani kwake kumeandikwa Konde Village, ni hapo, hiyo ndo Konde Village hiyo unayoiona. Hivyo ndivyo inavyoonekana. Labda waone mlango wa Harmonize kwa kuingilia, mlango wa Harmonize uko vipi? Yeah. Yule pale ni manager Harmonize anaingia ndani kwa Harmonize, na hivyo unavyoona mazingira. Labda nizame kidogo hapa na mimi ili uone kabisa. Yeah, hapa ni mlangoni kwa Harmonize. Ukiwa unazama hapa kwa Harmonize unakuja hapa, mlango ndo kama hivyo, ulinzi mkali uko hapo, huwezi kupenya bwana hivi hivi, lazima uulizwe umefuata nini, we ni nani, kwa nini uko hapa. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pia ukiangalia kuna mazingira ya garden. Kwa upande huu kuna garden ambayo miti miti hapa imeoteshwa. Garden nzuri sana iko hapa. Kwa nyuma kule kuna nyumba ya mlinzi ipo kule, walinzi wanakaa. Nadhani kule nyuma tunazunguka ili uende kupaona vizuri, uone kule nyuma kuna nini. Ukiachana na hivyo, labda magari kaka, wayaone magari. Wayaone magari. Magari hapa Konde Gang, magari sio kitu ya kuuliza. Harmonize anamiliki sana magari ya kifahari kama unavyoyaona. Haya ni magari ya kifahari ambayo Konde Boy anayamiliki. Kuna gari lake jeupe hilo, kuna hili hapa jeusi, lakini pia kuna hili hapa na naona Rolls Royce pale nyeusi, japokuwa sio Rolls Royce, naona Range. Kuna Range nyeusi hapa, sijajua ni ya Harmonize au vipi, lakini naona kuna Range hapa nyeusi naiona iko hapa. So hii ni parking ya Harmonize. Magari ni mengi sana yamepakiwa hapa ya kifahari. So itoshi kusema Konde Boy kama ni mpunga, pesa ipo. Konde Music Worldwide, Konde Gang, pesa ipo mwanangu sana.
Endelea kututazama, subscribe YouTube channel yetu Long Time kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka kwetu. Hili ni geti la kutokea ukiwa hapa Konde Music Worldwide, Konde Village kwa Harmonize. Ili hapa ni geti la kutokea na nadhani unaona geti lina usawa kama wa mita 4 hivi, mita 4 5 hivi nadhani kama mita 5 hapo. Kuna geti kubwa ambalo lina kama mita 5, alafu kuna geti ndogo ambalo lina kama mita 1 tu hivi. Unajua matajiri hivyo ndivyo wanavyoishi. Mageti yanakuwa mawili mawili, kuna geti la kuingilia watu kawaida na kuna geti la kuingiza mandinga. So ni hivyo. Labda tuzunguke kwa upande mwingine, labda mpenzi mtazamaji anataka kuona upande wa pili uko vipi. Yes, huu ni upande mwingine wa mjengo wa Harmonize. Huu ni upande mwingine ambao kama unavyoona hapa pia kuna chumba kingine. Of course mimi sijui vyumba vyote vinaishi akina nani, lakini chumba hichi kinaonekana kikiwa kina picha ya Konde Boy Harmonize mlangoni kabisa. Ukija hapa mlangoni unakutana na picha kubwa ya Harmonize, na hii ni picha maarufu katika zile picha za Harmonize ambazo ni maarufu sana mitandaoni.
Na enjoy kuona venye tuna run houses, tuna mabungalow, tuna makabii, tunakaa kama manyumba za wakurugenzi wa makampuni makubwa.
Nadhani hii ni mojawapo. Kwa hiyo Harmonize ameweka picha yake hapa upande wa pili, huku ni nyuma ya nyumba Upande wa pili wa nyumba Harmonize, of course mazingira ni makali sana huko.
I'm so proud of this.
Kaka, labda waone hapa
Hii ina sound kama yani around
mlango mwingine hapa wa Kinyamwezi.
zamani ilikuwa kama hauna milioni 100 basi nafikiri 5 ingie kwenye game ni wa hali ya juu.
Unyama ni mwingi sana. Hivi unaonesha hadi juu Inabidi wao wanaona hadi juu huko. Juu Harmonize sio poa. Harmonize noma.
You know what I mean?
Harmonize noma sana.
So shout out kwa kila ambaye anafanya kile ambacho hapa ambapo tumekaa
Yeah, Harmonize. Harmonize ni noma kweli kweli.
J Dodo hapa like really
Really? Kama booth fulani.
unazunguka tu hapa sasa hapa swimming pale nini. Shout out to jamaa. Baadaye kuna maswali kibao ambayo nimeuliza watu social media.
Kijiji kabisa.
Nice one. Hongereni sana kwa sababu pia hata track yao ambayo sasa hivi ndio sasa hivi ndio ngoma namba moja unajua. Ngoma ambazo zinatoka leo Friday.
Of course namba moja haijaanza leo. Kutoka. Nenda kafuatilie na wewe kwenye page zako za juu. Kwa hiyo hii remix imekuja kuitoa ile original music. Kwa hiyo huko kwenye maepo na Spotify huko hakuna namna nyingine ya huko YouTube na vitu vingine.
Lakini hizo streaming zingine sawa, wengine mbona mwachia Netflix?
Lakini huku kwenye ukweli ukweli huku
Hivi YouTube kuna uongo mwingi?
hamna sisi.
Kwa sababu unaona kama YouTube kama unaipiga kikono hivi yani.
No, no, no. Unajua kila watu wanakuwa na target yao na sisi target yetu sio YouTube. Kwa hiyo huko kwenye matarget yetu ambako yako tunaendelea kushikilia hizo namba za juu.
Alright, Chopa, niko na swali. Tumekuja Konde Village, tumekaribishwa. So Konde Village hasa ni nini? Hii huu mjengo ni sehemu ambayo Konde Gang inaishi, ni sehemu ambayo Harmonize anaishi, au ni studio au ni ofisi ya wasanii wa Konde? Ni nini exactly?
Of course hapa ni village, ni makazi ya Harmonize, lakini unavyofahamu Harmonize ni taasisi. Unajua Harmonize hawezi kuwa peke yake, anaishi hapa, lakini kuna studio yake hapa, kuna watu wa bendi tunakuwa nao, kuna DJs tofauti tofauti, kwa sababu Harmonize huwaga anapenda kuwa nao muda wote. Kwa hiyo ndio maana akatengeneza hii village kwamba kila mtu ambaye anataka kufanya naye kazi anaweza akawepo hapa kwa muda sahihi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni nyumba na ofisi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,